Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Mheshimiwa Shehe Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar na mashehe wote mliokuwepo hapa, naweza nikamsahau mmoja kwa jina ikawa baadaye balaa. Kwa hiyo nimewataja wote mashehe mliokuwepo hapa. Mama yangu Bi Aisha Sururu, mama yetu mke wa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, karibuni Ilala. Mimi namshukuru Mufti, yale nataka kuyasema mimi kayasema yeye yote. Utafikiri tumelala tumeamka tumeota pamoja. Nakushukuru sana Mufti. Shughuli hii ya Qurani Bi Aisha imeanza siku nyingi, na Mheshimiwa Mufti labda Bi Aisha hajakwambia, pamoja na ugonjwa amehangaika kweli kweli kuhakikisha taasisi yake inasajiliwa rasmi, na amehangaika mpaka sasa imesajiliwa na inatambulika rasmi. Kwa imesajiliwa serikalini, na yeye sasa hana tena hofu ya kufanya shughuli zake kihalali katika nchi chini ya uongozi wako na uongozi wa mamlaka ya BAKWATA. Mambo haya nani nianze na Sheikh Kaporo Diamond, miaka takriban 19 iliyopita, 20. Naye namshukuru kwa kuniingiza na kunifanya niwe mpenzi mkubwa wa Qur'an. Kwa hiyo nakushukuru sana Sheikh Kaporo, na inshallah tarehe 24 tutakuwa wote. Na Sheikh Shikshi vile vile tarehe 17 tuko wote panapo majaliwa. Na zile zote ambazo ziko ambazo tukijaliwa tutakuwepo ili tuweze kufanikisha na kusaidia vijana wetu hawa katika masuala mbalimbali ya Qur'an. Risala nimeisikia Bi Aisha. Na sasa kwa vile ni taasisi rasmi tutashirikiana kutafuta misaada ili uweze kusaidiwa, sababu misaada mingine haiwezi kutoka kama huna taasisi ambayo inatambulika rasmi. Mradi sasa umetambulika rasmi, itakuwa ni rahisi kukupatia misaada na kuzungumza na wadau mbalimbali ili waweze kukusaidia. Tutakuwa pamoja sababu tayari sasa wewe ni serikali inakutambua. Lakini nimevutiwa sana na ndugu yetu msomaji Qur'an kutoka Tanga, dada yetu Bitima. Nimefuatilia habari zake, nimepewa Namwahidi kwa salamu zake nitamwachia kwa Bi Aisha Sururu ili aweze kumuona inshallah kesho, ajaribu kutizama na yeye ajione vipi katika changamoto ambazo anazo, na si changamoto, ndio Mwenyezi Mungu alivyomuumba, na yeye ana ubora zaidi hata sisi wenye macho ambao hatusomi Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekujalia mema na ataendelea kukujalia makubwa. Duniani hapa tunapita tu. Wewe umesafisha nafsi yako na roho yako, ndiyo itakupeleka kaburini. Maisha ya dunia hayatakupeleka kaburini wala hayatakusaidia kaburini. Pamoja na yule mlemavu mwingine wa macho wa kiume, na yeye vile vile kesho amwone Bi Aisha, tutatizama namna gani tutasaidiana katika na yeye kumpunguzia baadhi ya makali, tutazame kitu gani anaweza kafanya mwenyewe kimsaidie kwenye Ramadhani hii, ili na yeye ajione ni sehemu ya Watanzania wenzake. Mheshimiwa Mufti, dunia ina matatizo makubwa. Bei za bidhaa zimepanda huko zinapotengenezwa, na kwa vile zinapotengenezwa huko zikija kwetu zinapanda vile vile. Kwa hiyo kupanda kwa bidhaa hizi si swala la Tanzania au ni limetengenezwa na Watanzania au limetengenezwa na serikali ya Tanzania. Ni swala ambalo limejitokeza kwa matatizo ya kiulimwengu ambayo yako, na hasa vita nchi hizi mbili kati ya Ukraine na Urusi. Tutegemee mengi magumu yatakuja. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na adha hii, amalize vita hii na nchi yetu na dunia irudi katika mazingira ya kawaida. Mimi hivi karibuni nilikuwa nje, nilikuwa Ufaransa. Mheshimiwa Mufti, huwezi kuamini, mkate wa Ufaransa sasa hivi huruhusiwi kununua kama zamani. Mwisho ni mikate miwili. Mkate umepanda kutoka euro 1 sasa unauzwa euro 4. Mafuta ya kupikia kutoka euro 2 mpaka euro 8. Petroli euro 1.6 mpaka euro 7. Hiyo ni Ulaya. Kwa hiyo matatizo haya yametokana na changamoto ambazo nchi mbili hizi wamejianzishia huko walipo. Kama nilivyosema, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie haya matatizo yaishe na sisi tuweze kuishi kwa amani. Naamini serikali inajua na serikali yetu haiwezi ikatuacha. Mheshimiwa Rais juzi ametangaza na amezindua nembo ya sensa, na nashukuru kwenye risala yenu mmeisema. Sensa ni jambo muhimu sana kuhesabiwa. Ukihesabiwa unaipa fursa serikali kujua idadi ya wananchi ili ipange maendeleo kwa wananchi hao, huduma za afya, za usafiri, elimu na hali kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sisi tukuwepo hapa, tuwe wasimamizi, tuwe wapiga debe wakubwa, na wale wananisikia, wa kuhamasisha kila Mtanzania mwenye sifa kuhesabika ahesabike, ili na yeye aingizwe katika orodha ya idadi ya Watanzania, ili serikali iweze kumtambua na kumpangia maendeleo ya kuweza kumletea maendeleo katika maisha yake, katika nchi yake. Baada ya maneno haya, naona muda wa dhuhuri umeingia, sina haja ya kusema mengi, lakini mengi amesema Mufti, na Mufti nakushukuru sana. Na sisi Waislamu kiongozi wetu mkuu ni Mufti Abubakar Sheikh Zuberi. Wala usio na wasiwasi, sisi tuko nyuma yako, tutaendelea kukuenzi na kukuheshimu, sababu cheo hicho umepewa na Mwenyezi Mungu, na sisi ndio waumini wa Kiislamu ambao tutasikiza maagizo mbalimbali ambayo tukitoa ya kutuongoza. BAKWATA iko vizuri na sisi Waislamu tuko vizuri, tukiungana na serikali yetu chini ya mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kiongozi ambaye anaipenda taifa lake, kiongozi ambaye anapenda wananchi wake, kiongozi ambaye na yeye sasa anaifungua nchi yetu tuweze kuwa kimataifa na tuweze na sisi kuweza kutoboa kuonekana kimataifa. Baada ya maneno haya machache, mimi niwashukuru sana. Sasa tuko tayari kwa ratiba ingine ambayo mliotupangia. MC.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, mzee wetu Mheshimiwa Mussa Azan Zungu kwa speech ambayo umeitoa.
Baada ya speech nzuri hii ya miongozo na kuonyesha kuthamini kitu hichi ambacho kinafanywa na mama yetu Aisha Sururu pamoja na kamati zote, nimuombe sasa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, nikuombe uje uungane huku na Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Nikuombe Shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, uweze kuja huku. Tumefika wakati wa kuweza kugawa zawadi kwa washindi wetu, na mashehe wapo wengi sana kutoka taasisi mbalimbali, lakini itosheke kuwa hawa viongozi wetu ndio watakaotuwakilisha.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahij bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.